Na mtazamaji wa SFTV, tuko live na Heavyweight Dulla kuendelea kupiga story mbili tatu kuhusiana na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ama kama ambavyo tunafahamu NBC Premier League. Heavyweight Dulla, mambo ni aje baba?
Kwema ndugu yangu, mambo anasemaje?
Safi, uko poa bana?
Niko fresh.
Ushindani unauona kwenye ligi
Ushindani of course kuna scenarios mbili, umeelewa? Kuna timu na timu, umeelewa? Na nafikiri kama unauliza kwa lengo la swali lako hilo katika mchezo wa leo wa Yanga waliowakaribisha Singida Black Stars, kuna mambo mengi sana yanafikirika, umeelewa? Kuna mambo mengi sana ya kufikirika, na kwa upande wangu mimi yule Kalimangonga Ongala ambayo tulitoka kumzungumzia hapa juzi kwa kumshukuru GSM, sasa nimeanza kuelewa, umeelewa? Nimeanza kupata picha, na siongei kwa ubaya. Unajua kuna wapumbavu huwa wanahisi mimi kama nina ajenda au nina chuki. Mimi nipo kwa ajili ya kusaidia mpira wetu, umeelewa?
Tanzania Football,
Yeah, of course. Tizama mechi ya leo, mimi nakupa mfano kwa nini yule Kale Ongala aliwashukuru GSM. Turudi kwenye mechi ya leo, umeelewa? Mechi ya leo kuna vitu ambavyo watu wengi sana wameuliza, lakini nategemea kuona media houses nyingi zina react na kuja na maswali kwa nini mchezo mkubwa, Yanga ni bingwa mtetezi, umeelewa? Automatically unavyoenda kumkabili bingwa mtetezi, possibly unabidi uanze na kikosi chako ambacho ni bora na ambacho kimezoeana. Backline ya leo ya Singida Black Stars haijacheza kwa asilimia 98.999, haijacheza pamoja, umeelewa? Morris Chuku, kulikuwa kuna sababu gani leo ya kuanzishwa kama center back? Yaani mpaka sasa hivi najiuliza, kwa sababu yule amespend entire career yake katika eneo la kiungo, leo anakuwa anatumika kama mlinzi wa kati, umeelewa? Kulikuwa kuna haja gani ya kutotumia mafullbacks wako ambao uko nao ambao wamecheza asilimia 90 ya michezo? Namzungumzia Ande Seril pamoja na Ibrahim Imoro ambao wote wapo na hakukuwa na taarifa yoyote ya kukosekana kwao kwa sababu zozote za msingi, umeelewa? Unaenda kupanga mafullbacks ambao hawajawahi kucheza, wakina Frank Zakaria sijui, umeelewa? Na Gadiel Michael ambaye hajacheza mchezo wowote toka kuanza kwa ligi, umeelewa?
Gadiel Michael
Eneo la kiungo mara nyingi anaonekana Damaro Kamara, kuna kina Emmanuel Keyekeh, kuna Morris Chuku mwenyewe ambaye anakuwa anacheza pale, kuna Habib Diego, umeelewa? Ndio wanakuwa mara nyingi wanacheza eneo lile la kiungo, sababu Singida wamekuwa wakibadilisha badilisha sana eneo lao la kiungo, lakini mara nyingi Damaro utamkuta, Asabada utamkuta, Keyekeh utamkuta mara nyingi sana, lakini yule maybe utakuta kuna pivot labda ya Khalid Gego pamoja na Damaro Kamara, alafu mbele yao unakuta labda kuna Chuku pamoja na Asabada. Hivi wewe nikuulize swali, timu imefunga mabao 26, safu yake ya ushambuliaji ambayo imecontribute mabao 19 kati ya 26 ina, yani ndio unazungumzia sasa Elvis Rupia mabao 8, unamzungumzia Marouf Tchakei mabao 5, unamzungumzia labda huyu mtu kama Asabada mabao 3, unamzungumzia na mtu kama huyu Jonathan Sowah ambaye ndo ameingia kwenye dirisha dogo mabao 3. Si umeelewa? Hawa wamecontribute mabao 19 kati ya mabao 26 ambayo Singida wamefunga. Si unanielewa? How come katika hao wachezaji wote niliowataja amekuwa introduced kwenye lineup mchezaji mmoja na wengine wote wapo available kwa ajili ya kucheza hii mechi?
Elvis,
Kivipi? Creative player kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Creative, yani mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi na anafunga. Namzungumzia Asabada, ana Asabada na mabao 3, lakini kwenye kikosi cha Singida yeye ndo kinara wa assist. Hebu niambie, inahitaji sayansi gani ya kuelewa kwamba yule alitakiwa aanze kwenye mechi hii? Yaani inahitaji sayansi gani? Kwa sababu assist 5 inamfanya yeye kuwa sambamba na mtu kama Jean Charles Ahoua, Salum Kihimbwa pamoja na Stephane Aziz Ki. Angalia daraja la hao wachezaji niliowataja. Wote wana assist 5, ukimjumlisha na huyu Asabada na assist 5. Yaani kivipi kwamba leo hakuwa sehemu ya lineup ya wachezaji wanaoanza kwenye kikosi dhidi ya Yanga? Kivipi?
mbinu za mwalimu
Umeelewa? Mbinu gani? Tizama reaction kipindi anatambulishwa kipindi cha pili. Umeelewa? Kipindi cha pili anaingia anafanya attempt ambayo inamlazimisha Diarra kufanya big save kwa mara ya kwanza katika mchezo. Umeelewa? Nafikiri uliona pale akafanya big save ambayo ilikuwa almanusura iweze kuzaa bao wakati anatambulishwa mchezoni kipindi cha pili.
kwa one against one,
Jonathan Sowah ambaye ametoka kuwa man of the match katika mchezo uliopita dhidi ya JKT amefunga bao pekee, assist ilitoka kwa huyu Asabada. Na huyu Jonathan Sowah katika michezo yake mitatu iliyopita alifunga mabao mawili. Mchezo ambao hajafunga bao ni katika mchezo wa dhidi ya KMC walifungwa 2-2. Lakini mchezo wa nyuma kwenye debut yake dhidi ya Kagera Sugar Alifunga bao. Ina maana alikuwa na mwendelezo wa performance nzuri. How come hujampanga? Umeelewa? Yaani kivipi hajacheza?
Mbinu
Unaenda kumtambulisha Rashid Juma, mtabibu ambaye hajawahi kucheza mchezo wowote. Imagine, hajawahi kucheza mchezo wowote katika ligi. Anaenda kucheza dhidi ya Yanga. Alafu watu wanachukulia kama ili jambo kama jepesi hivi. Tusaidie mpira wetu. Umeelewa? Hizi janja janja, of course Yanga walikuwa na shughuli nyingi nje ya uwanja. Nafikiri unajua kulikuwa kuna mambo ya Stephane Aziz Ki, harusi yake na Mobeto. Wachezaji hawajapata muda mwingi wa kufanya mazoezi na nini. Kwa hiyo kuna uhusiano gani katika hili swala na timu ambao wanaenda kucheza nayo, opponent ambao ndo Singida, ambao maneno yapo. Wewe leo kama mwandishi wa habari zunguka katika vijiwe 10, hoji watu hata watano sita, hata wale ambao wako maskani ndani ndani wanashinda kwenye vijiwe vya kahawa, ukiwauliza kwamba Singida na Yanga kuna ushindani, katika watu 10 labda wawili ndio watakwambia kuna ushindani, wengine wote wanakwambia pale Beka na Bakari.
familia
Hivi imagine mtu yupo hayupo ndani hata kwenye association ya mpira, yupo mbali, yupo yani kijiweni tu, unakuta yeye ni mfuatiliaji mzuri wa mpira lakini sio kiongozi wa mpira, hajawahi kuwa na klabu, anajua kwamba pale kuna kitu. Mamlaka zinazousimamia mpira zipo wapi? Kuweza kuclear hizi tetesi tetesi na uga. Kwa nini wanaacha? Yani mimi hujue nashangaa. Alafu sasa media zinakuwa muda mwingine zina kama hazitilii uzito. Hivyo leo unaona kabisa kuna viashiria fulani ambavyo si sawa kwenye ligi. Kwa nini hatuchukulii userious? Yani kwa nini hatuweki ule userious kwamba bana sisi kwa kuisaidia ligi yetu iwe na ushindani mkubwa tunatakiwa kuhakikisha kwenye viashiria vyovyote vya kuonyesha kwamba kuna either ulainishaji wa matokeo kwa timu fulani au nini, tuchunguze kwa umakini. Kwa nini hatutaki? Yani tumekaa tu. Leo hii ukiwauliza hao Singida wana sababu gani ya msingi ya kupanga wachezaji zaidi ya watano ambao hawakuwa kwenye michezo mingi ya ligi dhidi ya timu kubwa kama Yanga, wanaweza wakatoa sababu yoyote ya kiufundi ya msingi ambayo wanaweza kutoa? Kwa nini Maurice Chukwu amekuwa deployed kama center backs kwenye mchezo wa leo? Wanaweza wakatoa sababu ya msingi? Sasa nataka kujua, umeelewa?
na center back Trabita yupo benchi
Trabi yupo, Kennedy Juma. Kwa nini, yani kwa nini hawachezi? Imagine kwa nini hawachezi? Alafu unakuta kuna media kubwa zina ushawishi, zina uwezo wa kuhoji, haziulizi, hazifanyi chochote, zipo tu. Why? Alafu baadaye sisi tunaokuja tunatetea mpira, tunaonekana wapumbavu, tunaonekana tuna agenda, tunaonekana tuna base. Hatu base, tunaisaidia Yanga. Umeelewa? Kuna kocha alipita, Said Ramovic, alisema ligi haina intensity. Hivi kwa staili ile kuna intensity gani? Angalia mabao wanaofunga. Yanaonekana kabisa kwenye safu ya ulinzi hamna maelewano. Na hii haiji bahati mbaya. Kocha hata kama mwenye leseni ndogo zaidi ya ukocha anajua katika sehemu ambayo kwenye football hutakiwi kubadilisha badilisha mara kwa mara ni sehemu ya mabeki. Kama hauna sababu yoyote ya msingi hutakiwi kubadilisha ile pair yako ya mabeki.
ya ulinzi,
Yani yote kwa ujumla wake, yani safu yako ya ulinzi hutakiwi kui change change mara kwa mara. Inahitaji akili ndogo tu ya ukocha kujua vitu vidogo kama hivyo. Yule David Ouma anakidhi kuwa kocha wa ligi kuu, anashindwa kujua vitu vikubwa kama hivyo. Umeelewa? Anashindwa kuelewa kwamba hapa natakiwa nimpange Ande Seril, natakiwa nimpange Imoro, natakiwa nimweke Kennedy, natakiwa nimweke Anthony Trabi. Anashindwa kuelewa. Imagine anapanga wachezaji wote ambao hawajawahi kucheza kwa pamoja toka ligi inaanza, wote.
kwenye eneo la ulinzi.
Center back wote. Hussein Masalanga mechi yake ya pili anadaka akiwa na Singida. Unaweza ukasema kwamba unajua alisajiliwa dirisha dogo, lakini unacheza na Yanga. Uchezi na Tukuyu Stars, wale ni Yanga, mabingwa watetezi, timu yenye safu nzuri ya ushambuliaji kwa sasa. Imetoka kushinda mchezo uliopita kwa idadi kubwa ya mabao, unakuja unawawekea center backs ambao hawaelewani. Sasa baadaye kwenye eneo la kiungo unakuja unamweka Rashidi Juma, sijui vitu vya wapi. Mimi nashangaa sana, nashangaa sana. Na ndio maana unaona hata zile substitution kuingia kwa Jonathan Sowah akaenda kufunga bao la kwanza. Ina maana angeanza yule, mechi ingekuwa vipi? Tizama intensity ya Yanga kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, unaona kuna utofauti gani? Unaona kipindi cha pili Singida kama walikuwa wana viashiria vyote vya kuweza kudominate mchezo. Kama yule David Ouma angepanga timu ambayo inaeleweka, sisi wapenda soka tungeshuhudia mchezo wa ushindani, sio vile vimbwanga ambavyo vimechezwa pale. Vile ni vimbwanga, hamna mchezo, hamna mechi pale. Umeelewa? Hakuna mechi.
Kwa hiyo Heavyweight hapa, wewe sasa unachoamini wewe kwenye mchezo huu ama michezo ambayo ina viashiria hivi, kuna nini kati yake?
Mimi nacholaumu, kwa nini mamlaka zinazohusika hazileti ile userious kwenye haya mambo? Mamlaka ziko wapi?
Mimi nimesema sina viashiria vya ndani, lakini ilitakiwa kwa sababu kunaonyeshwa kwamba hii timu inaonekana ikicheza na Yanga haileti serious. Mimi nakupa mfano, tizama hata wanavyocheza na Simba wa Singida, jinsi wanavyo complain. Ushai kuangalia?
Vita
Wana complain, wanamfuata mwamuzi, wanamsukuma. Wakina Damaro Camara nakwambia wako serious vibaya. Mwamuzi yake. Leo pale wananyimwa kona, wametulia tu. Kunatokea sijui vitu vya ajabu ajabu, wametulia. Hakuna complain yoyote ambao walifanya Singida katika mchezo mpaka unaisha. Hakuna complain hata moja. Hata moja. Labda ile Djigui Diarra tu pale alipokuja kusumbuliwa kidogo golini akawa anamsumbua sumbua, sijui ni Frank Zakaria, sijui yule unani. Basi akawa tena akatulizwa, tuna Aucho, bana sisi familia bwana, imeisha. Hakuna kitu. Sasa ina maana mamlaka haioni kwamba hapa kuna kitu. Mechi kubwa haitakiwi kuwa vile. Mechi kubwa zote duniani hazitakiwi kuwa vile. Manchester City ikicheza na United, Liverpool ikicheza na United, au Liverpool ikicheza Manchester City, Arsenal ikicheza na Chelsea, London Derby, ukija huku Atletico Madrid na Real Madrid, lazima kuwe kuna kashikashi, lazima kuonekane kuna vitu ambavyo vinaonyesha hii mechi ina tension kubwa na ni mechi kubwa. Sio ule upuuzi unaochezwa pale. Wachezaji wengi wapo pale wenye viwango vikubwa, lakini hakuna ushindani. Hakuna ushindani wowote unaonyeshwa. Hakuna ushindani wowote unaonyeshwa. Hakuna kashikashi, hakuna chochote. Yaani mechi tu imepoa kama Yanga anacheza na timu ya daraja la pili. Kumbe Yanga inacheza na timu miongoni mwa timu bora ambazo zinawania tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Mimi inanikera na inaniudhi. Umeelewa? Mamlaka ziko wapi? Kwa nini hazichunguzi? Hazichunguzi. Mimi na uhakika wakichunguza kuna vitu watakuja kugundua. Na uhakika 1,000% wakichunguza kuna vitu watakuja kugundua.
watachunguza sasa.
Sasa ndo nashangaa kwa nini hawachunguzi? Tuanzie hapo. Kwa nini hawachunguzi? Kwa sababu haya, imagine mtu mpaka yuko Chanika, yupo Magoe, yuko sijui Tabata vijiweni, yuko sijui wapi, anasema bana Yanga na Singida hamna mechi. Hivi imagine imefika mtaani 80% ya Watanzania wanaamini hivyo. Hata hao waliokuwa wanashabiki Yanga wao pia wanaamini kwamba Yanga wale tawi letu hawawezi kufanya chochote. Hata tukilala hivi tukisherehekea harusi ya Aziz Ki, tukakesha siku nzima tukaenda kucheza Singida, tunapata ushindi. Hivi imagine saikolojia ya Watanzania 80 wanawajua hivyo. Alafu hakuna chochote kinachofanyika. Ina maana tumekubaliana na hili swala kwamba Yanga wakicheza na Singida mechi inakuwa imepoa na nini, tumekubaliana nalo, tujue kwamba basi ikifika mechi ya Simba na labda Yanga na Singida ni kama bonus tu kwenye ligi, yani tusichukulie kama ni mechi ya ushindani, tuichukulie kama ni mechi ambayo ni kama bonus, si ndio? Kama tumekubaliana hivyo tuambie, kwa sababu haiwezekani mimi natoka nyuma hapo nasikia mtu akwambia, wewe ulitegemea nini? Ulitegemea kuna ushindani? Ulitegemea hivi, ulitegemea hivi. Kama ni mechi ya bonus tuambiwe kama hii ni mechi ya bonus, lakini otherwise uchunguzi ufanyike. Hakuna mechi ya vile. Yaani mechi inachezwa yani tuseme kama mechi ya upande mmoja anacheza Yanga tu, anacheza Yanga ni Yanga tu, anacheza yeye Yanga basi. Yeye kila mechi ya Simba na ya Singida na Yanga yeye anashinda tu Yanga. Umeelewa? Wachezaji wanasajiliwa kwa pesa nyingi, wanalipwa vibaya na nini, lakini inapofika mechi ya Yanga wanapumzishwa watumiki. Haya, mfano Singida wanasema wanapumzisha mchezaji, wana mechi gani? Wana mashindano gani mengine makubwa ambayo yanawafanya wapumzishe wachezaji wao muhimu?
Wametumika kwenye mechi nyingi sana karibuni,
Hawachezi kwenye Champions League, hawachezi kwenye CAF Confederation, wanatumika kwamba bure, wanatumika bure, hawalipwi au mishahara haingii kila mwezi.
wametumika karibuni hapa.
Wale kila tarehe 28 mshahara unaingia, wanapumzika nini? Na wale ndio wapo kazini kwao, pale ndo kazini kwao. Unacheza mechi na Yanga wasema unapumzisha Marouf Tchakei, Mchezaji ambaye anashika nafasi ya pili kwenye kikosi cha Singida kwa kufunga mabao mengi matano nyuma ya Elvis Rupia, hachezi. Umeelewa? Jonathan Sowah akatoka kuwa na debut nzuri, mechi inayofuata kufunga, inayofuata tena kati ya goli kawa man of the match. Mechi ya nyuma kabla Yanga anakuwa man of the match, mechi ya Yanga anakaa bench. Alafu mnakuja Ouma na ujio anakwambia unajua tactically mimi sijui nitajitahidi, kuna muda nitakaa mid low block, kuna muda nitakaa mid block. Hovyo. Hakuna sababu yoyote ya msingi, hovyo kabisa. Umeelewa? Hovyo kabisa, hamna lolote amelifanya. Ulijua tu kwamba ukipanga backline ambayo haina maelewano watafungwa. Kocha hata awe na vigezo vidogo vipi, vitu vidogo kama hivyo, anajua kwamba hapa nikipanga wa mabeki ambao hawajacheza kwa muda mrefu au hawajafahamiana namna ya kucheza, uwezekano wa wao kuelewana na kutoruhusu mabao ni mdogo. Kwa hiyo nikipanga hivi automatically Yanga atapata mabao. Ina maana si ulifanya makusudi? Ulifanya makusudi. Mbona Yanga mpanga kikosi chao bora? Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hii bond kwanza sio kwamba kuwe na urafiki wao, no, urafiki wao uwasaidie Yanga tu, kwa sababu Yanga huwezi ukaona siku hata siku hii waje kupanga kikosi chao ovyo ovyo dhidi ya Singida. Na hata wakifanya hivyo Basi Singida watapanga cha ovyo zaidi ya Yanga, ili mradi tu Yanga awin. Kwa hiyo huu uwiano ni maana yake ni kwamba ni kwa ajili ya Yanga kushinda, sio kwa ajili ya Singida na Yanga wawe marafiki, labda leo ashinde huyu kesho ashinde huyu. Hawagawani hawa. Yaani Singida yeye partnership yake na Yanga ni kumpa points tu. Hakuna mambo ya huyu ashinde leo nitashinda mimi wiki ijayo, hakuna.
Kwa hiyo Heavyweight hapo, bila kupepesa macho, tuseme kwamba kuna viashiria vya upangaji matokeo.
Viashiria vianzie kwenye uchunguzi. Mimi sina mamlaka ya kusema vipo au hakuna. Kazi hii nataka watu wenye mamlaka, subiri, watu wenye mamlaka wafuatilie, kama nilivyosema kwa Ongala kwa sababu ya issue ya GSM.
Inawezekana.
Na ndo nikasema nampongeza yule jamaa kwa kusema vile, kwa sababu anazidi kutuvumbua.
Picha halisi.
Mechi iliyopita ametoka kusifiwa kwamba GSM wapewe pongezi.
Heko, hongera.
Mechi hii inapangwa kikosi ambacho hakijacheza kwa pamoja. Nazidi kuamini kwamba kuna vitu ambavyo si sawa, si unanielewa? Na kwa mpira nilouona, pamoja na hayo yote, lakini still bado wameconcede bao wa Yanga. Mimi nawashauri wangestick zaidi kutengeneza kikosi kuliko hii mbinu wanaotumia. Yaani ningewashauri mimi kwa upande wangu, ningewashauri wangestick zaidi kutengeneza kikosi chao kukiimarisha kuliko hizi mbinu wanazotumia. Umeelewa? Kwa sababu unavokuwa na kikosi imara hakitokuumbua. Leo kesho unaenda kucheza michuano ya kimataifa, ushazoea huku intensity ndogo, unakutana na timu ambazo namna gani vipi, ndo kama hivyo wanapanga panga vikosi vyao ovyo ovyo wakicheza na wewe, unategemea unapoenda kucheza mechi za kimataifa. Na ndio maana sio kwa bahati mbaya Simba anakuwa timu pekee inayobaki kwenye michuano ya kimataifa. Umeelewa? Kwa nini nisiseme hivyo? Simba ndio timu pekee imebaki kwenye michuano ya kimataifa. Hizi timu zingine zimetolewa kwa bahati mbaya. Manake wewe unashinda goli 6, 7, 8, unashinda goli 6, goli 5, goli 6, goli 5. Unashindwa kupata goli moja dhidi ya USM Alger ukiwa nyumbani, MC Alger ukiwa nyumbani. Unatakiwa ujitafakari. Hizi mbinu unazotumia si nzuri. Tengeneza timu, sajili wachezaji wazuri, punguza wazee kwenye timu, utakuja kupata matokeo.
Shukrani sana Heavyweight.